Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Stephen Masato Wasira ameendelea kukemea vikali vitendo vya rushwa ndani ya chama, akisema kuwa watu wanaotoa fedha ili wapate madaraka hawatapata nafasi hiyo, kwani chama kimeweka mikakati madhubuti ya kuwabaini na kuwachukulia hatua kali. Wasira ametoa kauli hiyo leo mara baada ya kuwasili mkoani Geita kwa ziara ya kutathmini uhai wa chama pamoja na jumuiya zake, sambamba na kusisitiza umuhimu wa wanachama kushiriki kikamilifu kwenye mchakato wa uchaguzi ndani ya CCM. Amesema wapo baadhi ya watu ambao wameendelea kutumia fedha kwa lengo la kujipatia madaraka ndani ya chama, lakini juhudi hizo hazitafanikiwa kwa sababu CCM haiwezi kuruhusu chama kuuzwa kwa wachache wenye uwezo wa kifedha na kuwaacha wengi wasio na uwezo huo. Hii ni News Update Media.
Sasa tatizo tulikuwa tunapata, kwanza wale watu wachache walikuwa hawawakilishi maoni ya wengi, kwa sababu walikuwa wanabanwa sana mbavu. Na hasa Geita hapo nyinyi watu wa dhahabu. Hapa ni gold. Kwa unatoka kwenye machimbo una mzigo, unauliza wako wangapi? Unasema wako 500, laki moja moja hivi, nasema 50 milioni. Ah, hiyo ni kidogo. Hiyo ni kariti ngapi za
Gramu
aunzi ngapi za dhahabu?
200.
Sasa mimi nawaambia tunataka na tunafanya utafiti kabisa ili kujua jamii ya watu wa Geita na majimbo yake yote wanasema habari gani. Tunafanya utafiti nje ya vikao vyao, ndio tuna njia nyingi tu za kujua. Kwa nini? Kwa sababu tunataka uchaguzi uwe rahisi kwa chama chetu. Huu uchaguzi wa mituringa tu wa mapesa mengi huo unatukosesha, na vitabu vitakatifu Biblia inasema rushwa inapofusha. Unamkuta basi hapo amevaa kijani, mimi nasema hii ni nyeupe. Nyeupe hii umekazana kabisa, unasema ni nyeupe. Kwa sababu macho yako yamepofuka, maana umepewa rushwa ili useme hii ni nyeupe. Sasa isiwazuii kutumia hela yenu. Mimi si kazi yangu kupanga mtu atumie hela ngapi, lakini ukizidi sana tunakuacha. Ndio. Tunakukata, si hatukati, hatukuteui. Maana wewe uhusiano wako na maadili ya CCM ni kama mbingu na nchi. Wewe ni hela tu ndizo unazofikiri. Hata tukikupa hatuna hakika kama utawatumikia hawa watu. Ndio. Au utatumikia, utafanya kazi ya kurudisha hela zako. Maana ni biashara, wewe kwako ni biashara. Sisi kwetu ni huduma, wewe kwako ni biashara. Sasa hatuna uhakika wewe kweli utatumika au utakuwa busy unapiga hesabu, nilitumia bilioni 3 sasa nitazipataje? Wana bunge huendi, utabaki kwenye machimbo ili zirudi. Na bunge ikukinge, upewe certificate, uonekane una bendera, kwa hakuna kusemesha. Nataka chama chetu kiwe chama cha watu. Kwa nini? Kwa sababu wanatutukana hawa. Wanasema sisi chama hiki hakishindi bila polisi. Ndio. Na sisi hatutaki chama cha polisi. Sisi hatuwezi kuwa chama cha polisi. Sisi ni chama cha mapinduzi. Sisi ni chama kilileta uhuru wa Tanganyika. Sisi ni chama kilitokana na Afro iliyoleta mapinduzi ya Zanzibar. Ni vyama vya watu masikini walikuwa wanachanga senti 50 50. Chama hiki lazima kiendelee kuwatetea watu wale. Hakiwezi kuwa chama cha matajiri wachache. Hatuwezi kukubali kwamba kiwe chama cha matajiri wachache, hapana. Kikiwa chama cha matajiri wachache, wananchi watatuacha. Na wakituacha hakipo. Nilikuwa pale leo hotelini pale nawaeleza ndugu zangu hapo ya historia ya TANU ya hapa Geita. Hawaijui. Mimi naijua, nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa TANU Youth League mimi. Wakati wa kudai uhuru Geita ilichachamaa katika kuwapinga wakoloni. Wakoloni walipiga marufuku Geita yote TANU kwa sababu walisema watu wana akili zao zimeharibika. Walipiga marufuku TANU wakati wa kudai uhuru.
Kwa sababu vuguvugu la kudai, hapakuwa na dhahabu pale. Watu walikuwa, mimi nimekaa hapa kama katibu wa chama wa wilaya, katibu mtendaji, nilikuwa nakusanya ada mpaka inajaa gunia, yani sio mfuko, gunia. Na waliokuwa wanatoa zile hela si watu matajiri kama waliopo sasa. Kwa sasa hivi ukijaza gunia linafika nusu, maana wataiba nusu. Wanaume, vijana, walemavu wanaona huduma ambayo inatolewa kwao na serikali ya Samia kwamba ni mtu anayejali maisha yao. Ndio maana imani hiyo inatufanya tumpeleke Samia kwa Watanzania, na mimi tunaamini atashinda tena kwa kura nyingi. Hatashinda kwa kuwalipa hela, atashinda kwa sababu ya kazi aliyofanya nini, anayowafanyia. Ndio. Sasa gombeni, wala msije mkasema alikuja makamu akatukatisha tamaa. Mimi sijamkatisha tamaa mtu hata mmoja, hata siwajui mnaogombea, mimi siwajui. Gombeni tena, wanasema mungetoa wangebaki 9 tu, labda wote mnagombea. Gombeeni, ninawatia moyo, lakini mjue misingi tuliyojiwekea. Tunataka, hatutaki muue kuku halafu mtegemee mtapata mayai. Hapana. Mkiua nguvu na moyo wa Watanzania juu ya chama chetu, mnakiua chama chenyewe. Kwa hiyo utakuwa umeua kuku na mwisho huna mayai. Na vikao vyako sasa tangu kata, maana ndio maana nisema wakae wote, maana wakata nimewasikia wako hapa. Nikasema na wakata na ngoja wasikie. Wakata, tendeni haki kwa wanaogombea udiwani, pana kununuliwa hela kamati, maana kamati nayo yasema sasa mnatuacha achaje, tunawaacha wachaje, mlichaguliwa ili wawaacha. Kamati ya kata, kamati za wilaya, fanyeni uteuzi na mapendekezo kwa kufata misingi tuliyojiwekea. Pendekezeni kwa kufata imani walionayo wananchi kwa watu wanaotaka kugombea.